Kwa wafugaji wote katika wilaya ya Mbozi waweze kuiga mfano huu mzuri wa Lusungo. Mbozi tunayo mifugo mingi karibu katika kila kijiji, lakini nyinyi mmeonyesha njia na niombe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ikikupendeza kwenye halmashauri yako, kwenye vile vikundi vya wafugaji katika vijiji vingine waje wajifunze hapa Lusungo. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba mifugo yote inaogeshwa na dawa isiwe kikwazo kwa wananchi. Kwa hiyo dawa hii inayoletwa basi ikatumike vizuri, na wale wagani wanaosimamia basi dawa hii muisimamie vizuri. Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya maeneo kama ambavyo tulisikia kwenye baraza letu lililopita wakati tunafanya uzinduzi kwamba kuna maeneo ambayo wamekuwa wanaogesha kwa dawa hizi, lakini mifugo bado wale kupe hawafi. Sasa hili ni la kulifanyia kazi afisa mifugo wa wilaya, kwa sababu kuna mambo mawili. Aidha uchanganyaji wa dawa unakuwa sio sahihi, au dawa inawezekana zina matatizo. Lakini mimi naamini kabisa dawa ambazo zinaletwa na serikali zitakuwa zimepitia kwenye taratibu zile ambazo za ukaguzi na kadhalika. Kwa hiyo tufanye utafiti ni nini ambacho kinasababisha kwamba bado mifugo inaoga baadhi ya maeneo na bado kupe wanakuwa hawawezi kuondoka. Hilo ni la muhimu sana kulifanyia kazi.
Kiukweli wafugaji kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiteseka na tumekuwa tukipata hasara kubwa. Tunalea mifugo kwa gharama kubwa, lakini tukitarajia tusaidie wakati wa matatizo. Lakini wakati mwingi mifugo yetu imekuwa ikifa kwa sababu tu ya kukosa huduma, hasa haya magonjwa ambayo yanasababishwa na kupe. Yamekuwa yakiua mifugo mingi kwa mwaka, hasa katika maeneo mbalimbali ya kata ya Nanyala na wilaya yetu ya Mbozi. Kwa hiyo tukaona WanaLusungo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wameweza kuelezwa katika risala hii tuweze kujenga josho hili ili iweze kuwasaidia wafugaji. Mheshimiwa, josho tumeshalijenga. Tumelijenga kwa nguvu kubwa. Na leo tumechukua muda huu hadi kumkaribisha mkuu wa wilaya ambaye ametembea kilomita nyingi zaidi ya 70 kuja kufika hapa kwetu. Josho hili sasa si hiari, ni la kisheria. Yaani baada ya kujenga josho hili si hiari tena. Yaani asiwe na mtu wa kuamua kuchagua kuleta ng'ombe mfugo au kutole kuleta. Desturi zetu tunazijua na thamani yake. Kwa hiyo tuombe wazee mlilinde. Kwa sababu tukichezea josho hili maana tumechezea mifugo yetu, tumechezea uchumi wetu. Kwa hiyo asiwepo mtu yeyote wa kufanya vitu ambavyo si vizuri. Tunajua Lusungo yetu ilivyo. Nashukuru kwa baraka hizo, maana vigelegele hivyo vinamaanisha kwa Lusungo yetu tunaijua na tunaamini sasa josho letu litakuwa salama. Kwa hiyo ni waombe wana Lusungo, leo tumemkaribisha mkuu wa wilaya. Angependa baada ya miaka miwili mitatu tuone matunda ya josho hili. Lakini umeme unakuja hapa Lusungo. Sasa twende kufungua mabucha, kwa sababu mifugo yetu itakuwa salama, nyama yetu itakuwa ni nzuri. Tufungue mabucha ya nyama.
Hezron Mwelelwa ni afisa mifugo na uvuvi halmashauri ya Mbozi. Kuna wafugaji, kuna dhana kwamba wanafikiri kuna magonjwa ambayo wanaweza kutibu kwa kutumia madawa yao ya asili. Sikatai, yapo, lakini kwa haya magonjwa yanayoenezwa na kupe hakuna njia nyingine ya mkato zaidi ya kutumia uogeshaji. Wako wengine ambao wanatumia bomba kwa ajili ya kuogesha akiwa na ng'ombe wawili watatu mpaka 20. Lakini kutumia bomba hakumloweshi ng'ombe kama ambavyo akioga hapa. Unaona ng'ombe hapa anavyotumbukia kwa nguvu, anazama kabisa kwenye maji. Na kupe wanakaa sehemu mbalimbali. Sehemu mojawapo ya kupe ambayo ukiogesha kwa pump kupe hawatoki ni kwenye masikio. Dawa huwa haiwezi kuingia vizuri. Lakini ng'ombe akishazama hapa, lazima dawa inaenda mwili mzima na wanaanza kuondoka. Lakini la pili, kuna dhana ambayo wafugaji wanasema ng'ombe akienda kuogeshwa, ng'ombe akienda kutibiwa, ng'ombe akipigwa chanjo ndio wanakufa zaidi. Unaona? Hiyo ni dhana ambayo tunaipata kila siku, kitu ambacho sio sahihi. Ng'ombe hawaugui ugonjwa mmoja, ng'ombe wanaugua magonjwa mengi. Leo kwa mfano ng'ombe amekuja kuoga hapa kwa ajili ya kuzuia magonjwa yanayoenezwa na kupe kama ndigana kali, ndigana baridi, kukojoa damu au kujaa maji kwenye moyo. Sasa inawezekana kabisa ng'ombe hawa tayari wana homa ya mapafu CBPP. Sasa ng'ombe akifa kwa ajili ya ugonjwa mwingine, mtu tayari anahusianisha kwamba ng'ombe wangu ameenda kwenye josho afu ndo amekufa. Au kwenye chanjo. Chanjo tunakinga ng'ombe kabla ugonjwa haujaingia. Sasa ikiwa bahati mbaya labda ng'ombe yule alishakuwa na ugonjwa ule ambao tunauchanja. Kwa mfano safari iliyopita kutakuwa na mapelengozi sana. Sasa ng'ombe akishaugua ule ugonjwa huwa hatutakiwi Kumchanja, na ndio maana kuna ratiba rasmi kwa ajili ya uchanjaji kwamba tunategemea ugonjwa unatokea mwezi wa 6, chanjo yake lazima ifanyike mwezi wa 3, mwezi wa 4. Sasa ikitokea wakati ule tayari umeshachelewa, ng'ombe ameugua alafu anachanjwa, basi ng'ombe yule lazima atakufa. Wakati wa mapelengozi ule, wengi walikuwa wanasema mapelengozi yanaua, mapelengozi yanaua, lakini ukienda kuangalia kumbe ugonjwa uliokuwa unaua ni ugonjwa wa ndigana kali ambao ni ECF, ambao inazuiwa kwa kuogesha. Kwa hiyo wakulima wana dhana ambazo si sahihi sana, hasa hasa katika kuzuia magonjwa ya mifugo.
Rafiki Nixon Kabuka wetu wa mikoa, wilaya mpaka kata kwa ajili ya kuweza kutuelimisha sisi wananchi kwa vijijini, wafugaji wadogo wadogo, tufikie hatua tuwe na utekelezaji mzuri zaidi kielimu zaidi. Ugonjwa ukiingia ndani ya vijiji vyetu huku huwa unazuru sana mifugo yetu, inakufa. Sasa kwenye kutambua sasa kuwa tunaweza tukapatapataje dawa tukatibu namna gani ili ifikie hatua tuweze kudhibiti ule ugonjwa, ndio panahitaji elimu. Na elimu inapatikanaje kwa sisi wafugaji wadogo wadogo huku vijijini? Ni lazima tupate wataalamu wa kutoka wilayani huko kuja kata mpaka vijijini huku, maana sisi tulioko kijijini zaidi huku kuweza kufikia hatua kupata elimu kiundani zaidi juu ya swala la matibabu ya mifugo ni ngumu sana. Na tunashukuru pia vile vile hata kwa sasa hivi kwa miaka hii mitano iliyopita tumeona kuna mwelekeo angalau kidogo ni mzuri, sio mbaya, tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma mifugo ilikuwa inakufa hovyo hovyo, inafikia hatua tunaitupa tu kwenye vichaka huko, kwenye makorongo huko, kwa sababu tulikuwa hatumekosa kabisa misingi ya elimu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.